Ijumaa katika kanisa la ABC Wote, shughuli ikaanza kwa ibada iongoza Askofu Mkuu Daktari Timothy Ndambuki.
Kanisa na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Jambo. Karibuni kwa ibada ya leo.
Ikafuatia sherehe zingine kama vile kumvalisha kofia ya uaskofu na fimbo ya uongozi wa kikanisa,
Ni kukupatia fimbo hii ni ya uongozi wa hapa. Wakati nikupatia huko unaweza kwenda mahali popote, lakini this one is also a constant reminder ya kwamba unafanya kazi chini ya Yesu Kristo, chini ya Mungu. Na kanisa sio kutawanya, kanisa ni kurudisha, na ndio iko na hii ishara hii iko hapo. Wakristo utaitumia vema na kukabidhi hii fimbo iwe ishara na ukumbusho ya kwamba umepewa kondoo wa kulisha na kuwalinda, lakini uende kuwaongoza kwa njia ya haki. Katika jina la Baba
pia kwa kumtawaza na kumketisha kwa kiti kama ishara ya kuwa yeye ndiye wa kuliongoza eneo nzima la Makueni.
Askofu, na kukaribisha kuketi katika kiti chako cha askofu hapa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Wengi wa viongozi waliohudhuria wakasalimiana naye pia kumpa kongole kwa ngazi mpya ya kuliongoza kanisa,
Ethia malondu makwa.
wengine wakimsifia kwa ngazi hiyo mpya, huku wakiahidi kushirikiana naye kwa utendakazi wa kanisa kuona kazi aliyotwikwa inafanyika kwa usawa.
Tutaungana katika kila jambo ili kazi yake Mwenyezi Mungu ipate kuendelea, maana kazi si ya kanisa moja, yani si dhehebu, bali kanisa la Kristo mahali popote lilipo.
Na inaamini ya kwamba hiyo heshima ambayo Mungu ametunukia kanisa lake, sisi pamoja na Bishop Mukwilu tutafanya kazi hapa Makueni na utukufu utamrudia Mungu.
Na ninashukuru kuwa where we are. Meshack Bishop.
Quinton Musyoka, Undugu TV.